Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu ajitathmini ametanguliza nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja wetu ajitathmini mahusiano yake na Mwenyezi Mungu yakoje. Kila mmoja ajiulize ameufanyia nini Uislamu. Hata akisimama mbele ya Mwenyezi Mungu atasema, ya Allah, mimi nimefanya 1, 2, 3, 4, 5. Hii ni swala la msingi sana. Watu wako mbali sana na dini na kutoa michango ya dini na kuhudumia Uislamu. Mtu yuko tayari kufanya kazi serikalini, kwenye mashirika ya umma mpaka anastaafu, hajawahi kukaa kikao chochote cha Kiislamu, hajawahi kushiriki jambo lote la Kiislamu, yeye na dunia tu. Utakuja kusema nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ulichangia katika Uislamu wako? Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha mtu mwenye akili akasema, alkayis man dana nafsahu, mtu mwenye akili ni yule ambaye anajihukumu yeye mwenyewe, anajilaumu yeye mwenyewe. Wa amila lima ba'da almaut, na akawa anajishughulisha sana kufanya yale ambayo atakamsaidia baada ya kifo chake, baada ya uhai wa dunia. Wal ajiz, na mtu ambaye ni ajiz, man ittabaa nafsahu hawa, ni yule ambaye nafsi yake inamwamrisha kufuata kila anachokitaka, matamanio yake ndio ambaye anamwendesha katika mgongo wa ardhi. Watamanna ala Allah, kisha akawa na matamanio kwa Mwenyezi Mungu, ghafurun rahimu, atanisamehe mimi Muislamu, nimesema la ilaha illa Allah, ataniingiza tu peponi. Tamani bila kazi, anatamani anatamani, lakini hana alichokifanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Umar al-Faruq radhiyallahu anhu alisema alipoisoma aya, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Wazinu anfusakum qabla an tuzanu, pimeni uzito wa nafsi zenu na mnayoyafanya kabla hamjafika katika mizani. Ndugu zangu, leo hata magari kabla hajaenda katika mizani anapima kwanza, usifike sehemu ukapigwa fine. We tuko duniani, tupime kwanza uzito wa amali zetu kabla fariki. Je, tunayoyafanya yana uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Fa innahu ahwanu alaykum fil hisabi ghadan, kwa sababu kufanya hivyo itakurahisishia wewe utakaposimama katika hisabu kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antuhasibu anfusakum alyawma, kwamba mzifanyie tathmini nafsi zenu katika siku hii ya leo. Na tuko ndani ya mwezi wa 12 wa Dhulhijja, ni mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu. Tujitathmini katika mwaka huu 4045 tumefanya nini? Mema mangapi tumeyafanya, madhambi mangapi tumeyafanya, tunajipanga vipi na mwaka unaokuja? Ndugu zangu Waislamu, siku ya Kiyama kila mmoja miongoni mwetu atakuwa ni mhasibu, hata kama hajasomea uhasibu, na atakuwa ni mhasibu mzuri sana. Hahitaji kupelekwa kwa wahasibu wataalamu wakakugongea na mihuri. Wewe mwenyewe utahesabu amali zako ulizozitanguliza moja baada ya nyingine. Na Mwenyezi Mungu anatuambia iqraa kitabak, soma kitabu chako, kafa binafsika alyawma alayka hasiban, inajitosheleza wewe kuwa wewe ni mhasibu wa amali ulizozifanya.